Kwa heshima na taadhima, naomba nikupe taarifa fupi ya mradi niliyopewa na serikali yako, na kwa moyo nyenyekevu tulipokea mradi huu mwaka huu na tuko karibu asilimia 75 kuhakikisha kukamilisha mradi huu. Na shamba hili ambalo tupo ni shamba la Kilimi. Vitu vikubwa vitatu ambavyo tunavifanya ili kuhakikisha kwamba teknolojia ya pivot inafanikiwa. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya survey, tunafanya utafiti kwenye shamba kuweza kujua shamba lina ukubwa gani, lina miinuko kwa kuangalia contours na mabonde. Cha pili tunaangalia maji, chanzo vya maji. Je, kuna mabwawa ya asili? Kama hakuna, kuna mito, au kama hakuna tunafanyaje? Tunachimba visima. Lakini pia tunashukuru serikali yako kwamba ulituwezesha na tumeweza, kuna baadhi ya mashamba kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kama la Msimba au la Arusha tunatumia kuchimba visima. Lakini shamba hili la Kilimi kama ulivyoona lina ukubwa wa bwawa kama alivyotaja ukubwa wake, lakini maji tunayotumia pale ni zaidi tu ya lita milioni 60 kwa ajili ya kuirrigate hekta 400. Na kama unavyoona stage ya pili tunayofanya ni kufanya usanifu. So kampuni ya Pro Agro Global tuna wataalam asilimia 80 na asilimia 20 tumewatumia kutoka nje ya nchi, ambapo tuna teknolojia ya kudevelop hii mifumo ya umwagiliaji. So tunatoa michoro, mfano kama nyuma yako unavyoona, hii ni pivot namba 1 ambayo ndio inaonyeshea hapo. Hii pivot ina cover ukubwa wa hekta 40. Hii pivot ni iko station, ni iko fixed, haiwezi kutembea. Lakini kuna nyingine ulivyokuwa unaingia getini iko hapa. Hizi ni pivot ambazo ni towable, unaweza kutoa pointi moja ukaileta pointi nyingine. So kwenye mfumo huu ili kuweza kupata eneo ambalo linaweza kukaa hii mifumo hizi mashine isianguke, lazima kuwe kuna asilimia 10 mpaka 20 ya miinuko, tunaongeza zile altitudes. Kwa hiyo ni kidogo ni taaluma, lakini kwa vijana wa Tanzania ambapo umetuwezesha tumeweza kujifanya na tumeweza kufikia malengo. Kwa hiyo pia cha pili tunachokifanya, kwa sababu bwawa lilikuwa ni la asili, tumefunga mitambo ya kuzalisha, ya kutoa maji. Kuna pampu, kuna karibu horsepower 75 pampu kubwa, ziko pampu 5 ambazo zinatoa maji kuanzia kwenye chanzo cha maji kilomita mpaka 7. Hizi pivot ya mwisho iko juu, iko hapa chini kama ulivyopita juu kule, maji kote yanafika, yanatumiwa kutoka hii pointi iliyoko hapa. Kwa hiyo inaweza kusambaza maji upande wote huu. Lakini chingine cha tatu tunaangalia source of power. Hii inatumia umeme. Kwa hiyo tunashukuru serikali kupitia TANESCO waliweza kutusambazia nguzo za umeme kwa 3 HT lines, ambapo sisi tukaweka transformer na kuweza kuhakikisha kwamba tunafua umeme kwa ajili ya kuweza kurani mifumo hii. Mifumo hii ni self propelled system, inatembea yenyewe, haitoi sauti kama unavyoiona nyuma, lakini ni inakuwa inaendeshwa ni kama kompyuta. Kompyuta unakuwa una configure kwa ajili ya kuweza kuendesha. Lakini teknolojia kwa sababu asilimia 20 tunaipata nje ya nchi kwa ajili ya manunuzi, sisi kama Watanzania tumeweza kuhakikisha kwamba tumepata vijana wengi ambao wamepata ajira kutokana na mradi wako huu, lakini pia tunawapa mafunzo kwamba sasa kuwe kuna sustainability ya mradi. Baada ya mradi kuisha hata miaka mitatu minne tu, tuna Watanzania vijana kama mimi wengi ambao wanaweza kurani mifumo hii. Kwa hiyo ndani kama utavyoona nyuma, kama Mheshimiwa Rais utapendezwa, utaona baadhi ya vijana ambao pia wanatokea maeneo haya wameshaanza kujua jinsi ya kufunga hizi system, na wengine wameshaanza jinsi ya kuizima na kuwasha. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi cha muda wa kama mwaka au miaka miwili tutakuwa na vijana wengi, na tusitegemee kutoka nje kwamba wanaweza kurani mifumo hii. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa, hiyo ni taarifa yangu fupi, lakini pia kukujazia, ninaishukuru serikali kupitia wewe Mheshimiwa Rais, umeweza kutuamini vijana. Ni vijana wadogo, na kweli unavyojua changamoto sisi vijana, ukitupa pesa tunakuwa tuna mambo mengi, lakini tumepata malezi makubwa kutoka Wizara ya Kilimo kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Mheshimiwa Mndola, mkurugenzi wa taasisi ya ASA, wamekaa na sisi, wametufunza kwamba jinsi gani ya kwenda. Then tukatengeneza modo na benki ya uchumi Commercial Bank, jinsi fedha zako zinavyotoka tunapeleka certificate, wanatu advance. Kwa hiyo ndio maana unaona miradi yako yote hii haijaweza kusimama. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunaomba tusichoke vijana, tunaweza na tutafanya kazi hii kwa weledi. Asante sana.
Tunajenga kesho iliyo bora kwa ajili yetu.
Asante.